Nikashtuka sana. Nikajiuliza sasa mbona Tino wote ni warefu na wote wamejazia? Ni yupi Tino mwanaume wa mama mkwe wangu? Na yupi Tino aliyepeleka maua kaburini kwa mke wangu? Nikajiambia sasa hapa nawezaje kuyajua haya? Nikawa nimekaa na muangalia Andrew akiongea na wale jamaa wote wawili. Wakaongea kwa dakika kadhaa. Kisha nikaona Andrew anawaonyeshea kidole kule getini kwenye daftari la rambirambi. Wale jamaa wote wawili wakapiga hatua kuelekea kule kwenye daftari. Mimi moja kwa moja nikapiga hatua nikaenda pale kwa Andrew. Kufika pale nikamuuliza vipi, imekuwaje? Andrew akaniambia wale ndio Tino wote wawili waliokuwa wamebaki. Nikamuuliza Andrew wamekuja kwa pamoja? Andrew akaniambia hapana, kila mtu kaja kivyake, wamepishana sekunde tu. Nikamuuliza Andrew, kwa jinsi maongezi yenu yalivyokuwa, kuna ishara yoyote ya kumwonyesha Tino aliyeweka zile zawadi kwenye kaburi la mke wangu? Andrew akaniambia kiukweli hakuna, sababu wote nimewauliza wanafahamiana vipi na mama, kila mmoja amesema alikuwa anamfahamu kupitia ofisi aliyokuwa anafanya kazi mama. Nikamuuliza kwa hiyo hawa wawili wa mwisho wanajuana? Andrew akaniambia hapana, hawajuani, hata mimi niliwauliza, kwa hiyo mnafanya kazi ofisi moja? Yule mwenye shati nyeupe akasema yeye aliondoka muda kidogo kabla hata mama hajastaafu. Andrew aliponijibu vile nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa. Andrew akaniambia tutamjua tu, namba za simu za kila mmoja sasa nimeshazijua, kwa hiyo namba tunazo tayari, lakini wote tunawajua. Hii ni hatua kubwa sana. Kwa sasa tumalizane na msiba, tukishazika tunaweza kuanza kufanya uchunguzi rasmi. Mimi naamini tutaujua ukweli tu. Nikamwambia sawa, acha tuone. Basi mimi na Andrew tukaachana, kila mtu akaenda na ratiba zake. Mimi nikawa napiga hatua kurudi pale nilipokuwa nimekaa. Kufika nilipokaa tu, akaja yule mjomba wake mke wangu aliyenifuata mwanzo kuniambia kuhusu yule Tino. Alipokuja akaniita, akaniambia uncle, njoo tuzungumze. Basi nikainuka nikamfuata. Kumfuata akaniambia, mjomba, hapa kuna jambo linanichanganya mimi. Aliponiambia vile kwa shauku nikamuuliza jambo gani mjomba? Akaniambia kuna vijana wawili wamekuja kule ndani kwenye kitabu cha rambirambi. Wote wawili wanaitwa Tino. Na walipofika kwenye kitabu wakaona picha ya marehemu, wote wakawa wanalia sana. Sasa hawa vijana sisi kama familia hatuwajui, na tayari wapo watatu na wote wanaitwa Tino. Na huku tukio lililopelekea mshtuko kwa marehemu mpaka umauti ukamfika lilikuwa ni tukio linalomhusisha mtu anayeitwa Tino, na mtu huyo ni mhusika kwenye tukio la mkeo. Amepeleka barua na jumbe za mapenzi kwenye kaburi la marehemu mkeo. Kwa kweli mimi ndiye niliyesema hili jambo halifai kuchunguzwa, linatakiwa liachwe tu, kwa kuwa wahusika wote wameshatangulia mbele za haki. Lakini naona kuna haja ya kulichunguza japo kwa siri. Nikamwambia mjomba, mimi kiukweli nilikusikiliza tu na kuitikia pale kwenye kikao, lakini kwa upande wangu mimi ndiye ninayechanganyikiwa zaidi, sababu huyo Tino nimekuta zawadi zake Na zile jumbe ambazo zinaonyesha wazi kuwa alikuwa ni mwanaume wa marehemu mke wangu. Mimi ni lazima nimtafute ili nimjue, sababu kuna mambo mengi sana. Mjomba akanikatisha, akaniambia, Baba Trisha, wewe lifuatilie hili jambo, na kama utahitaji ushirikiano wangu kwa namna yoyote ile, basi utanijulisha. Mimi nipo pamoja na wewe katika hili, nipo pamoja na wewe. Nikamwambia sawa mjomba, ndio nimelianza taratibu taratibu, lakini nadhani nitalifanyia kazi zaidi baada ya kukamilisha mazishi na kuumaliza huu msiba. Mjomba akaniambia sawa, haina shida. Na mimi nikamwambia sawa. Mjomba akaniambia basi acha mimi niendelee na ratiba nyingine. Nikamwambia mjomba sawa. Mjomba akapiga hatua kutaka kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili akasita. Akaniambia ila mjomba, unatakiwa ufanye huu uchunguzi kwa siri sana. Uchunguzi ambao sio wa siri kamwe hauwezi kufanikiwa. Nikamwambia naelewa mjomba, nitafanya hivyo. Mjomba akaniambia sawa. Akapiga hatua akaondoka zake. Mimi nikataka kupiga hatua kurudi nilipokuwa nimekaa, lakini kabla sijanyanyua mguu wangu kutoka pale nilipokuwa nimesimama na mjomba, nikasikia sauti ya kike ikiita Baba T. Nikageuka kuangalia, alikuwa ni Lydia. Lydia akaniambia nisubiri. Basi nikasimama. Lydia akapiga hatua mpaka akanifikia. Alipofika akaniuliza vipi? Nikamwambia safi. Akaniuliza kuna lolote mliloling'amua? Nikamwambia bado, bado naendelea na mapambano. Si unajua hapa kuna ratiba za msiba, halafu kuna ratiba hizo za kulifuatilia hilo jambo, na nguvu kubwa kwa sasa tunaziweka msibani. Lakini nimefanikiwa kuwaona kina Tino wote, wote watatu. Cha kushangaza, wote wanafanana muonekano, wote ni warefu na wote ni wabeba vyuma. Lydia akaniambia bado sio kigezo kitakachozuia uchunguzi. Nikamwambia Lydia, kuna taarifa nilipewa na mdogo wake marehemu kuwa yeye alishawahi kuelezwa na marehemu kuhusu Tino, lakini hakuelezwa kama mwanaume wa Priska, alielezwa kama mwanaume wa mama Priska. Lydia akasema we unasemaje? Nikamwambia ndiyo hivyo, alinieleza na wasifu wa nje wa huyo Tino ambaye marehemu alimtajia kuwa ni mwanaume wake. Wakati alipomweleza kuwa ana mwanaume anaitwa Tino, alimweleza kuwa ni kijana na akamtajia wasifu wake wa nje. Alimwambia kuwa ni mrefu na ni mtu wa mazoezi, anabeba vyuma, amejazia. Sasa cha ajabu, Tino wote watatu waliohudhuria wana wasifu huo. Lydia akaniambia kama ni hivyo, kweli wale wote niliowaona mimi kila mmoja ni mrefu na amejazia. Niliwaona sababu mimi ndiye nipo pale kwenye daftari la rambirambi, mimi ndiyo nimepangwa kamati ile. Nikamwambia yani mpaka sasa hili jambo la Tino naona limekuwa zito. Lydia akaniambia sasa utafanyaje? Nikamwambia kwa hapa akili yangu imefikia mwisho. Kwa sasa mimi nadhani nitajikita kwenye msiba kwanza, mpaka tutakapomaliza msiba ndio nitalivalia kidete hili jambo mpaka niujue ukweli. Lydia akaniambia hakuna sehemu ambayo itakuwa ni nyepesi kumjua huyo Tino kama hapa msibani ambapo wote wamekuja.
Ukishaisha msiba utakuwa na kazi ngumu ya kuwachunguza mpaka kumpata huyo Tino aliyepeleka zile zawadi kule kaburini kwa mkeo. Nikamwambia Lydia, sasa kwa hapa msibani tunamjuaje? Maana watu wenyewe wapo watatu, wote wamefanana kwa wasifu, hakuna mtu anayemjua huyo Tino. Sasa tutawezaje kumjua? Nilipomweleza vile Lydia, Lydia akabaki kimya, hana cha kunijibu, akawa ananiangalia tu. Baada ya sekunde kadhaa Lydia akasema, haya, tuendelee na msiba. Kama nitapata wazo lolote nitakuja kukujulisha. Nikamwambia sawa. Basi Lydia akapiga hatua akarudi ndani. Mimi nikapiga hatua nikaenda kukaa pale kwenye turubai nilipokuwa nimekaa. Nilipokaa nikawa nashiriki mazungumzo na watu, lakini akili yangu haikuwa pale. Nilikuwa na tafakari na kuwaza ni jinsi gani naweza kufanya kumjua Tino aliyepeleka zawadi kaburini kwa mke wangu. Nikajiuliza ni Tino yupi pale, nitamjuaje? Nikajiambia hili tukio la Tino kiukweli ni la kushangaza sana, na ndio maana hata mjomba ambaye yeye ndiye alishauri tusilichunguze amenifuata na kuniambia inabidi tulichunguze, sio tukio la kuliacha. Basi nikawa nimekaa tu, lakini akili yangu haikuwa sawa. Ghafla ikaja gari aina ya Land Cruiser, ikaja ikapaki karibu kabisa na turubai kuu la msiba. Ilipopaki akashuka jamaa mrefu mweusi aliyejazia. Aliposhuka tu akaanza kulia. Mimi moyoni nikajiuliza, huyu naye ni Tino nini? Mbona anawasifu kama Tino? Anafanana na Tino wengine. Nikajiambia na huku kulia kwake anakolia ndio kunazidi kunitia mashaka. Wakati najiuliza vile, yule jamaa alikuwa analia huku anapiga hatua kuelekea kule getini kwenye meza ya daftari la rambirambi. Alipofika akaiona picha ya mama, akaanza kulia kwa uchungu sana. Kisha ghafla akaanguka chini, akapoteza fahamu. Mimi nikajiambia mbona hii imeshakuwa balaa, huyu naye ni nani? Basi watu walipomwona kaanguka, wakapiga hatua, wakaenda kumbeba kujaribu kumpa huduma ya kwanza. Walipombeba wakamuingiza ndani. Mimi nikawa najiuliza sasa yule ni nani? Mbona vitu vinazidi kutokueleweka? Wakati najiuliza vile, ghafla Andrew akaja, akanisogelea, akaniambia kuna mtu amekuja, amelia mpaka amepoteza fahamu, lakini kila nikimwangalia simjui. Nikamwambia nimemuona, na mimi ndio mpaka sasa najiuliza. Andrew akasema anapatiwa huduma ya kwanza, acha tuone atakapozinduka tutajua ni nani, lakini nimemwangalia sio katika ndugu zetu na wala simfahamu. Mimi nikamwambia sawa, acha tuone atakapozinduka. Andrew akaniambia okay, akaondoka. Mchana ukawa umekaribia, tukawa tunaweka sawa mambo ili ratiba ya chakula cha mchana itekelezeke. Basi tukapambana mpaka ratiba ikakaa sawa, watu wote wakahudumiwa chakula, wakawa wanakula. Kwenye ratiba ya chakula wale kina Tino wote watatu nikawa nawaona, na muda mwingi nilikuwa nikiwaangalia tu huku na watathmini. Moyoni nilikuwa nikijiambia, yani Priska alikuwa anatembea na mmoja kati ya hawa. Nikawa najiambia kweli ulimwengu wa siri ni ulimwengu wa siri.
Mara nyingi nilipokuwa nawaangalia wale kina Tino, nilikuwa nakutana nao macho kwa macho, na mara zote nilipokutana nao macho kwa macho walikuwa wanahamisha macho yao haraka, kama watu ambao hawakuwa tayari kuniangalia machoni, jambo ambalo lilikuwa linanitengenezea mashaka na kujiuliza, au hawa wote walikuwa ni wanaume wa Priska? Mbona kama hakuna mwenye uwezo na ujasiri wa kuniangalia machoni kwa kujiamini? Nikajiambia majibu yatapatikana tu. Basi ratiba ya chakula ikaendelea mpaka ikakamilika. Ilipokamilika watu wakawa wamekaa tu, wanaendelea kuomboleza pale msibani. Walikuwa wapo makundi makundi wanazungumza. Andrew akanijia mbio akaniambia, shemeji, hebu kidogo tuzungumze. Nikajiuliza kuna nini tena? Basi nikajivuta pembeni na Andrew kwa ajili ya kuzungumza. Andrew akaniambia, kiukweli shemeji, hili swala mimi silielewi kabisa. Nikamuuliza Andrew kwa nini? Andrew akaniambia yule jamaa amezinduka na yeye ni Tino bwana. Sasa ina maana hawa kina Tino wapo wangapi? Nikamuuliza una uhakika? Andrew akaniambia mimi mwenyewe ndiye niliyezungumza naye. Akaniambia yeye anaitwa Tino na mama ni mama yake. Walifahamiana kwenye magari. Wakati mama amestaafu, yeye ndiye aliyemwagizia gari Japani. Sasa kwa akili ya kawaida nikajiuliza, mtu aliyeagiziwa gari anatoa wapi uchungu wa kulia mpaka kuzimia? Kweli kwa uhusiano huo wa kuagiziana magari tu na mama, kiukweli kuna vitu vingi zaidi ya zile zawadi ulizozikuta kaburini kwa marehemu dada. Sio bure. Yaani taarifa naona hazioani, hazioani kabisa. Kila taarifa inayokuja inakuwa ni taarifa mpya. Kiukweli hili jambo linapokwenda linazidi kunichanganya. Nikamuuliza Andrew, hukumuuliza huyo jamaa kuwa kwa uhusiano huo wa kumwagizia mama gari ndio analia kwa uchungu mpaka kupoteza fahamu? Andrew akaniambia sikumuuliza. Niliondoka baada tu ya kunijibu swali nililomuuliza mwanzo, sababu niliona kichwa changu kitaanza kubeba jambo ambalo litanichanganya zaidi. Lakini ninavyoliona hili jambo lina ukweli mbaya uliojificha, sio bure. Nikamwambia mimi ndio kichwa changu naona kinazidiwa kabisa, lakini acha tuone, tutachunguza, tutaujua ukweli tu. Andrew akaniambia, maana mpaka nimeanza kupata hofu ya kulichunguza hili jambo. Haiwezekani Tino wanne. Ina maana mama alikuwa anakutana na kina Tino tu ndio anajuana nao, na wote ukiangalia ni kama wameguswa na kuumizwa sana na huu msiba, kama vile mama alikuwa ni mtu muhimu sana kwao. Nikamwambia Andrew, kwa sasa hili jambo lisituvuruge, tuwekeze nguvu kubwa kwenye msiba, tumalizane na msiba. Tukimalizana na msiba sasa ndiyo tutalivalia njuga rasmi kulichunguza. Sasa hivi tutaumiza vichwa tu. Andrew kinyonge akaniambia okay, sawa shemeji. Nikamwambia sawa. Andrew akaniambia basi mimi niko ndani, kuna vitu naweka sawa na mjomba. Nikamwambia sawa. Andrew akapiga hatua akaingia ndani. Mimi nikabaki nimesimama. Nikajiambia Andrew ni mtoto wa kiume na ni mtu mzima, inaonekana ameshaanza kuhisi kitu kibaya kati ya marehemu mama yake na hawa kina Tino, sababu uhusiano uliopo kati ya Tino wote na marehemu mama yake sio uhusiano wa kuwafanya wale kina Tino wawe na huzuni za kiwango kile. Nikajiambia Andrew akithibitisha kuwa mama yake alikuwa na mwanaume kijana, hilo jambo litamuumiza sana. Nikajiambia sasa hawa kina Tino wanne, ina maana wote walikuwa ni wanaume wa mama mkwe wangu tu, au hapo hapo ndio kuna huyo Tino ambaye ni mwanaume wa mke wangu, ambaye ndiye aliyepeleka zile zawadi za Valentine kule kwenye kaburi la mke wangu. Nikajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Nikajiambia huyo Tino aliyeongezeka huyu, yeye namba yake ya simu haipo kwenye simu ya mama mkwe wangu, ina maana atakuwa ndiyo Tino wa mke wangu. Nikajiambia lakini mbona yeye ndiye mwenye uchungu na huzuni zaidi kwa kifo cha mama mkwe wangu kuliko Tino yoyote yule. Nikajiambia hili jambo kwa kweli linachanganya sana. Wakati najiambia vile, pale pale nikapata wazo. Likanijia wazo kuwa kwenye simu ya mama mkwe tulikuta namba za wale Tino watatu, na kwa kuwa kuna Tino wanne, nikajiambia simu ya marehemu mke wangu inaweza kunipa majibu. Nikajiambia tangu mke wangu afariki ilikuwa imeshapita mwaka mzima, simu yake ilikuwa ipo tu nyumbani kwangu kwenye vitu vya marehemu mke wangu. Nikajiuliza, lakini ile laini itakuwa inafanya kazi kweli? Nikajiambia hata kama laini haifanyi kazi, lazima kutakuwa na majina ambayo yapo kwenye Google account ya mke wangu. Nikajiambia nikiwasha simu ndio nitajua ukweli huko huko. Niende nikaiwashe simu ya mke wangu niangalie, naweza kupata taarifa huko. Nikajiambia hapa nachomoka bila kumuaga yoyote yule. Basi nikapiga hatua kuelekea kwenye gari yangu. Nikaingia kwenye gari. Kabla sijawasha gari, akaja mama mdogo wa mke wangu. Alipokuja akafungua mlango wa siti ya mbele ya upande wa kushoto, akaingia, akakaa, akafunga mlango. Alipofunga mlango akaniambia, Baba Trisha, kuna vitu havieleweki kabisa kwenye hili swala la Tino. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia nilipoona ameongezeka Tino mwingine, tena yeye ndiyo mwenye huzuni kuliko Tino yoyote yule, ikabidi nitumie akili yangu ya kiutu uzima kulichunguza hili jambo. Pale kwenye kitabu cha rambirambi niliona Tino watatu, wote walikuwa wamesha saini pale, lakini cha ajabu hakuna Tino yoyote aliyeandika majina mawili. Tino wote kila mtu ameandika Tino tu, bila jina la ukoo wala jina lolote la mbele. Sasa alipoongezeka Tino huyu mpya, ikabidi nijiongeze mimi kwa shauku. Nikamuuliza, umefanya nini? Umejiongezaje? Mama mdogo akaniambia, nilimfuata Tino yule wa kwanza kabisa, nikamuita, nikajifanya kama kuna maagizo marehemu aliyaacha kwa Tino. Nikamwambia kuna mzigo uliachwa na marehemu kwa ajili ya Tino, lakini sasa naona kuna Tino wanne na ule mzigo hauelezi ni Tino gani, ila ninachokiona ni kama huyo Tino aliyeachiwa huo mzigo alikuwa na mahusiano special na marehemu. Kabla sijaendelea, yule Tino akanikatisha, akaniambia hata yeye ameshangaa kukutana na Tino wenzie wawili. Aliposema vile, mimi nikamuuliza, wewe ni Tino nani?
Ili niwaulize na hao wengine ni Tino nani, halafu nione ni yupi mwenye huu mzigo ulioachwa. Nilipomweleza vile akanishangaza sana. Mimi kwa shauku nikamuuliza mama mdogo, amekushangaza na nini? Mama mdogo akaniambia, ameniambia yeye jina lake halisi sio Tino. Hilo jina la Tino ni jina alilopewa na marehemu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.